Ambapo virusi vya korona vimetajwa kuzidisha mwanya kati ya watoto wa mijini na wale wa mashambani. Haya yamesemwa wakati wa maadhimisho ya mtoto wa Kiafrika hapo jana katika kaunti ya Kajiado. Waziri wa Jinsia Profesa Margaret Kobia na mwenzake wa mazingira Keriako Tobiko pamoja na gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku wamependekeza kuchukuliwa kwa hatua mwafaka ili watoto wa mashambani wasiachwe nyuma sana katika masuala ya elimu.
Mheshimiwa Manje.
As we celebrate the Day of the African Child under the theme Access to Child-Friendly Justice System, I reflect on the cases of girls who have been violated during this period and beyond. As the government of Kenya is trying to restructure access to justice during the context of COVID-19, I urge the government to prioritize access to justice for girls who have been violated, girls who have undergone FGM, and girls who are facing child marriage.
Lazima basi tuwasomeshe wasichana. Sijasema tusahau vijana, tuwasomeshe wasichana. Maneno ya FGM, I don't know why we are again discussing about this. Really. Mungu aliunda, hakuna mtu ambaye anajua. Mungu ndio aliunda, alijua ni sababu gani. Sasa sisi ni kina nani kwenda kukaa na kusema hapana, huhitaji hii na huhitaji kuwa namna gani?
Today, we mark the Day of the African Child. And of course, there is a temptation to make it look like a agenda, and particularly the girl child. The pronouncement of the girl child has been more pronounced before because of the vulnerability and the neglect that girl child have suffered before. But where we are today is slightly a different ballgame. I think in the next few years, the boy child will actually need the campaigns that have taken place previously with regard to the girl child. So we have an obligation as a society, as a people, as a nation, to make sure that in this endeavor we carry everybody along.
Mbali.